Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mababa maaskofu wakuu mlioko hapa na maaskofu mlioko hapa, mapadri, watawa, waumini wenzangu mlioko hapa, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, kwa sababu nimepewa dakika 3 inabidi niukomboe wakati, lakini na wananchi wenzangu wote mlioko hapa ambao mmekuja kushuhudia jambo hili la muhimu la msingi ambalo linatusogeza mbele sisi kama wanajamii. Kristo tumaini letu. Mababa askofu, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa jambo hili kubwa lililofanyika hapa. Na nianze salamu hizi kwa kumpongeza sana askofu msaidizi ambaye leo amesimikwa hapa, Askofu Mwasekaga. Sasa wakati nikitafakari hilo nikawa natafakari maana ya jina, maana leo kuna wageni wengi sana hapa. Jina Mwasekaga lina maana mbili. Moja ni mlikuwa mnanicheka, ama mlikuwa mnacheka. Sasa wote tulioko hapa, chagua maana mojawapo, wewe ulikuwa nayo ipi? Lakini leo Mungu amemuinua kwa viwango vya juu sana. Na leo ni siku ya muhimu sana ambayo ni Dominika ya Utatu Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu tunajifunza kutoka kwa Injili ambayo tumesomewa hapa kutoka katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Unazungumza ukitutuma kazi, lakini pia katika kututuma kazi huko leo kazi ya kitume amekabidhiwa baba yetu Askofu Mwasekaga. Neno hili linasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Katika kusema wawe wanafunzi wangu ni kazi ambayo pia imekuja na mamlaka. Mamlaka hayo yako pia katika mstari wa 18 unaosema kwamba nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Siku ya leo tumesikia hapa ujumbe maalum kutoka kwa Halifa wa Petro akitueleza kwamba Askofu Mwasekaga amempa kazi ambayo Kristo amempa yeye. Kupitia yeye sisi wanajimbo kuu la Mbeya tumepata leo mtumishi mwema katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kukupongeza huku Baba Askofu Mwasekaga, sisi tumefurahi sana kwa sababu umekuja kwa ajili ya kuongeza nguvu katika jimbo kuu Katoliki la Mbeya. Unaongeza nguvu katika nguvu ile ambayo Baba Askofu Mkuu Nyaisonga alikuwa akiifanya. Sasa wewe ameomba uwe msaidizi wake na Papa amekubali. Sisi wanajimbo kuu la Mbeya tunamshukuru sana Papa na balozi wake yuko hapa. Lakini tunamshukuru Baba Askofu Nyaisonga kwa kukuombea wewe ili na wewe upate hiyo nafasi ya daraja ya uaskofusho leo. Tunaamini katika yale aliyoyataja hapa kwamba yanatakiwa kukemewa na Kanisa Katoliki na kwa kweli na viongozi wa serikali na mimi nikiwa mmojawapo, tutayafuata hayo ambayo utayakemea, lakini yale ambayo utatuonya sisi kama waumini katika mwili wa Kristo tutayasikia hayo, na yale ambayo utatushauri pia tutayasikia hayo. Baba Askofu Mwasekaga, tunakupongeza sana na tunakutakia kila laheri katika utumishi huu.
Hasa kupitia mstari ambao nimesema kwenye Injili ile ambayo tumeinjilishwa hapa leo. Neno la Mungu linasema Yesu alisema atakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Na sisi tunaamini uinjilishaji huu ambao leo pamoja na mambo mengine tunasherekea miaka 125, na wewe ni zawadi kwetu. Niungane na maneno aliyoyasema Askofu Nyaisonga hapa. Wewe ni zawadi yetu katika kusherekea miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo kuu la Mbeya. Baba Askofu Mwasekaga, katika kukutakia heri huko, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Na sisi wana Mbeya katika kusherekea miaka hii 125, nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Katoliki. Ninalipongeza kwa sababu limekuwa ni kanisa ambalo ni la mfano mzuri kwetu sisi ambao tunajifunza kama viongozi wa serikali, tunakuja makanisani kama waumini, lakini pia kwa dini kwa ujumla, kwa dini ya Kikristo na pia kwa waumini wengine. Kwa nini nimesema hivi? Ninalipongeza kwa sababu katika kukua kwangu sijawahi kusikia, unajua kule mtaani wale FFU huwa tunawaita fanya fujo uone, lakini wale ni Field Force Unit. Sijawahi kusikia wanaenda kwenye kanisa Katoliki kutuliza fujo. Kwa hiyo ninawapongeza sana, ninawapongeza sana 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 kanisa Katoliki kwa kuweka utaratibu mzuri ambao kwa kweli sisi waumini tunajivunia. Baba Askofu Mwasekaga, unaenda kuongeza nguvu ya kufanya sisi waumini tuendelee kuwa na imani katika Kristo, lakini pia tuendelee kuwa na amani, kwa sababu wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Nawe utatufundisha hayo. Nimalizie. Sisi wanajimbo la Mbeya tunaridhishwa sana na uongozi wako Baba Askofu Nyaisonga, na kwa namna hiyo hiyo tunamuombea Askofu Mwasekaga akakusaidie vizuri ili kuridhika kwetu kule tuendelee kuridhika na huko tuendako. Na Baba Askofu Nyaisonga, asante sana kwa changamoto zote ulizozisema hapa. Kwa kweli nilikuwa nawasikiliza pale wabunge wenzangu, umetusaidia kututia nguvu, na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amefahamu yale ambayo tunayoyasema, hata wewe Baba Askofu umeyaona, na ninaamini kwa amani hii tulionayo na kwa sisi wana Mbeya kuridhika sana na uongozi wako, bila shaka yale yote ambayo yameanza kufanyika ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Songwe na mikoa jirani chini ya uongozi wako yataendelea kukamilika. Naamini mradi wetu wa njia nne utakamilika kwa amani iliyopo, lakini pia kwa imani ambayo umempa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa kwamba ayachukue uliyoyasema. Lakini pia tunaamini kwamba mradi wa maji mkubwa wa Kiwira utakamilika kwa sababu Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga utaufuatilia huo kwa karibu, na sasa umepata msaidizi. Huduma ya kiroho inayotolewa sisi tunaridhika sana, lakini hata huduma ya kimwili inayotolewa tunaridhika sana. Na katika haya ya kimwili umesema hapa kuhusu elimu, ninaipongeza sana Kanisa Katoliki kwa hata kutuletea chuo kikuu tunacho hapa, chuo kikuu cha Katoliki ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kukizindua, na chuo kikuu hiki ni mwendelezo wa elimu zile zinazotolewa kwa huko awali. Kuna maeneo ya afya na maeneo mengine, kwa kweli huduma nzuri inatolewa. Miaka 125, jubilei ya miaka 125 ya uwepo wa uinjilishaji wa Kanisa Katoliki jimbo la Mbeya, ninaipongeza sana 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 na ninawatakia kila laheri. Asanteni kwa kunisikiliza.